Nam, tukiendelea na taarifa zetu kuelekea kule kaunti ya Mombasa, kuna utapeli unaodaiwa unaendelea huko Mombasa, Wakenya wakipoteza mamilioni ya pesa kwa kuhadaiwa kununua vipuri vya magari ambavyo ni hewa. Walioathirika ni wenye kulipa pesa zao na baadaye kugundua kuwa duka walizopewa ni feki au hata waliodai kuuza kukosa kuwa wafanyakazi wa kampuni halali za kuuza vipuri hivyo. Kevin Mutai anasimulia zaidi.
Wa kuuza vipuri vya magari umekithiri Mombasa, waathiriwa wengi wakitaja maeneo ya Jomvu, Changamwe na hata Kisiwani kama maeneo ambayo uhalifu huo umekita mizizi.
That guy was telling me he's selling that ABS brake pump for about 15,000, and the normal market price is between 60 to 80,000.
Alihadaiwa na tapeli kuwa duka hilo liko Mikajuni.
The boda boda tell him that is a con syndicate. They have been conning people for a while now.
Nikamwambia basi mpigie niongee naye, pengine atanieleza nitapajua. Tulipompigia alipojua akaambia pambe ongea na bodaboda, alikata simu na akazima kabisa.
Baadhi ya walionaswa na matapeli hao ni mwanajeshi anayedaiwa alilipa shilingi 45,000 na alikuwa amesafiri kuja Mombasa na 40,000 pesa taslim kulipa deni lililosalia. Imebainika kuwa waathiriwa wengi wanatoka kaunti za Nairobi, Nakuru, Eldoret na hata Bungoma.
Atoka Nakuru na basi. Akwa sasa anasema yeye shalipa tayari. Paka anaonyesha paka message paka tarehe.
Kuna jamaa wamekuja kama watano sita hivi, wanauliza hiyo duka ya spare, lakini sisi wenyewe hatuijui, na wakitumana pesa, pesa zao zinapotea, matapeli wajulikana wanakaa wapi.
Wahalifu hao wanatumia mitandao ya kijamii kuuza vipuri hewa, wakilenga Mombasa kwa sababu ni eneo lenye magari mengi ya kuagiza kutoka nje ya nchi.
Tumepata visa vitatu, alafu tulipata wengi wao wanatumia hiyo mitandao, lakini sana sana unapata sio wakaaji wa hapa, wanatoka mbali. Unasikia kutrace hata hiyo simu inapatikana huko upande za Kisii.
Tumegundua kuwa ni utapeli, ni watu wa kufanya kuja. Sasa kuna watu wanatafuta sehemu wanakuja kukaa, alafu wanafanya mambo kama haya.
Wakenya wametakiwa kuwa waangalifu, waathiriwa pia wakitakiwa kuripoti visa hivyo kwa polisi ili hatua ichukuliwe. Kevin Mutai, NTV, katika